Guys, my name is Irene Nekesa31. If you're new here, Mama Yao the best chef chef guys, niko hapa na director wangu.
Hi guys, my name is Queen Angela. Welcome to Queen's Choice.
Guys, make sure umesubscribe to Irene Nekesa31. Guys, leo mama yao mnamuona nyuma yetu, tuko na nani? Tuko na house manager. Ambie watu hi. Hi. Yes. So guys, kuna mtu ananiulizaga hapo nje, ananiuliza, mama yao, uko na msichana wa kazi? Irene, sina msichana wa kunilindia mtoto. Irene, oh nini? So guys, tuko na ofisi yetu hapa Utawala Quickmart kwa Chief. Guys, kama unataka msichana wetu ukiwa Eldoret, Kisumu, Kitale, Kakamega, Nyeri, Mombasa, guys, unachukua tu namba yetu alafu unatupikia yako tu, alafu tunakuletea msichana wetu. Tunatuma wasichana wetu countrywide. Na kama wewe ni msichana wa kazi, unatafuta kazi from Bungoma, Kitale, pale Uganda, ukiwa Tanzania, Mombasa, Malindi, unachukua namba yetu unatucall. Na tunakuanga na registration shilingi 500 peke yake guys. Alafu unakuja na nguo, usisahau ID. So guys, leo tunafunza wasichana wetu how to wanasemanga je kizungu?
Kucheza na watoto,
Kucheza na watoto, kukaa kwa nyumba na usafi. So tunataka tuanze kuwaelezea tu wakienda kwa nyumba ya mtu wanafaa kufanya nini.
usafi.
Alafu pia mabosses, kama mnapata msichana wa kazi, mnafaa kukaa aje naye? Unaweza kaa kama sister ama kama sister ama mtoto wako, yani unamlea kwa njia gani? So ndio maana tunaanza leo na tuko na Ladies Beauty hapa, wanakaa wanamelemeta sana.
Wana sign sign my life. Kama uko hapa hujapata hapa kwa Queen's Choice msichana wa kazi, my darling, you are losing it.
Yes. Yes.
Yani huku ni watu ambao wanajielewa venye unaona wako ready kuingia kazi anytime any day, and trust us kwa sababu tutakupatia the best of your choice, okay?
Yeah. Alafu because nawakumbusha tu shule ziko karibu kufunguliwa, make sure unachukua namba kwa sababu ukichelewa kidogo utapatanga wameenda.
Mwana sio wako.
Watu wamebook mapema, wameshatoka.
Sahii booking ziko tu hapa hapa za hapa, so kindly tusikuache nje.
Yes. So Queen, tulikuwa tunataka tuzungumzie wasichana wetu ama kuwafunza how ukienda kwa nyumba ya mtu unakaa na unakaa aje. So guys, karibu sana watu wetu. Kwa majina mimi nawajua wote. Alafu pia kitu ingine nawaambianga, tuko na tribe zote, tuko na Waluya, Wakamba, Wameru, Wakisii, Waembu, Wajaluo, yani wa Uganda, tuko na tribe zote.
Jaluo, Ugandan.
Hatupakui hapa kwa Queen Choice Solutions na tunapatikana ofisi yetu pale Utawala, Nairobi. Na guys, ikikuwa kubwa tunafungua pale Eldoret na Mombasa. Watu wana complain sana.
Watu wa Nairobi na Mombasa, hello, tukuje ama tusikuje?
Yes. Ehe.
Tuambie hapo kwa comment section.
Yes. So guys, leo tunafunza wasichana wetu wakienda kufanya kazi ya wanaenda kwa njia gani na wanafaa kukaa aje na mabosses wetu. Alafu pia mabosses wanafaa kukaa aje na wasichana wetu. So wasichana wetu, nawapenda sana mama yao. Sasa mimi nilikuwa tunaomba guys, mkienda kwa nyumba ya mtu kufanya kazi, wacha tukue wanyenyekevu. Wacha tukue na ile sauti ya kupendeza. Unajuanga sometimes boss anakuita, anakuambia Nancy, si ninakuja. Aje sasa my love. Imagine. Mimi wacha nikwambie kila siku hata watu wananiochi hapa. Unajua saa hizi watu wanatuwatch from Dubai, Australia, Dubai, America wapi na pale nyumbani kwetu Ushago, pale Kimilili kama unatoka Kisumu wanatuwatch. Lakini ni njia gani unafaa kuitika? Sometimes tumelelewa kwa mazingira yenye ni ile si poa. Unapata mtu amelelewa kwa ile mazingira ile, unapata kuna tuseme iko chini kwa matamshi, wacha nitumie hivyo. Unapata wengine wanatusiana, wengine wanakuwa nini. So mtu amezoea tu, hata hawezi sikiliza mtu, hata hajui sorry ni nini, hata hajui excuse ni nini. Queen, kuja hapa. Acha nikuonyeshe kwa mfano, kuja kuja Queen. Huyu director namtumia. So unapata mtu amesimama pale mbele, amesimama tu labda kwa shughuli zake. Wewe unapita. Hivyo ndio unapita. Unajua kuna mtu ameshazoea hivyo. Mimi nikikuja sasa hivi nikipata Queen amesema, "Madam, excuse please. Excuse." Unaona nitapita vizuri. Unaona? Nitapita vizuri. So ukienda kwa nyumba ya mtu kuna rules, kuna watoto, watu wamelelewa watoto kwa njia tofauti. Pia wewe ukienda hapo, hebu tuonyeshe ile happiness kwa watoto pia. Si ile unaenda kwa mtoto wa mtu unapata katoto kazuri karoho safi, unapata kanakuita auntie, kwenda huko.
Mimi ni anti yako.
Mimi ni auntie yako. Eh? Enda usumbue mama yako. Aje, my friend, jua hii ni kazi tunafanya, na pia unapofanya mazuri Mungu Nini?
Anakubariki.
Anakubariki. Imagine katoto kanakuja tu na roho safi, kamekuja vizuri, unakasukuma kanaenda. Bosi anakuita, "Auntie, si uniletee kitu fulani." Nakuja. Imagine. Mimi wacha nikwambie, mimi 24/7 hata nikiwa nyumbani, mimi sijui umenilea aje, lakini masikio yetu nayo ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya labda kuliko kwenu. Lakini mama yangu akiniita unasemanga "Yes ma'am" kama umefika. Bure ukifika kwake like 2 minutes utapata unapatana na mwiko ama si hata kifimbo ama mawe ama sahani. Yeye ndio tulikuwa nimejua. So mimi kwangu nilikuwanga najua kama Queen ananiita nasema yes, yani nimeshatoka. Hata kama nilikuwa naosha nyumba, bosi akiniita nasema "Yes mama fulani, naenda." Ukishafika huko nasema na nilikuwa naosha sitting room, maji imemwagika, wacha niende nimalizie, labda kitu nimekupea ina take time. Unaenda kumalizia na unarudi. Na kama ni kitu ya haraka, niletee kitu kitchen, si utakimbia tu unafanya nini? Unarudi unampatishia, unaendelea nayo. Ama in case anakutoa mahali fulani unamwambia mama fulani, wacha nimalizie hii lakini kwa sababu ya maji. Because sasa siwezi acha pale maji sitting room na niende. Watoto wataanguka na omo. So, yani kuna handle ya kwenda kuongea, lakini si ile kuitika wewe unafanya vitu zako ama mtoto analia huku wewe uko vitu zako. Wacha nikwambie, unapotenda mazuri Mungu atakubariki. Lakini unapotenda mabaya, yani wacha nikwambie hakuna kufanikiwa utafanikiwa. Utasunga hii Nairobi miaka 166, lakini unashindwa pesa zinakuanga wapi. Mimi naambianga Queen, Queen, hii pesa Nairobi iko. Lakini lazima ujue njia ya kuitafuta. Ujue wanasemanga sweet talk. Mi sometimes naendanga kwa mtoto wa mtu nasema, "Hi baba, uko aje?" Wanasemanga huyu mtoto anakataa watu. Wanakataa watu. In 2 minutes mimi kwangu ameshakuja. Kwa sababu ya nini? Kuongea pia. Alafu pia mtoto anaangalia face yako. Ukimwita, "Baba uko aje? Baba uko aje? Baba uko aje?" Atakuja kweli? Ataogopa. So wacha nikuambie mama, ukienda kufanya kazi, jitoe na roho moja. Kumbuka ile mashida tu umetoka kule nyumbani. Alafu usichukue usifunge kwa gunia mahali. Usiache pale nyumbani na useme wacha niende nifanye kazi. Because pia ukitembea na shida na hasira na nini, hauwezi fanya kazi. Mi naambianga watu, hata mimi kama nimekosana na mtu kwa nyumba, hata kama nimekosana na Queen, kuna mahali nasifungia kwanza. Nikienda mahali, siwezi beba zile stress nilikuwa nazo niende nazo, kwa sababu itafanya umechapa mtoto wa wenyewe, umefanya kitu mbaya. Si vizuri my friend. Kazi ziko. Alafu pia si ati tunasema mabosi si wabaya. Labda si lazima sisi pia tukue wazuri ndio bosses wafanye nini? Wakuwa wazuri. Unajua kuna boss tu anakuangalia labda anakuanga na kasira kidogo, lakini akiangalia Janet hapa ako na roho nzuri, akiangalia kwa kamera anacheza na mtoto, akiangalia hapo watoto wamekula on time, akiangalia na chapa tasta akiimba nyimbo zake, my friend, hata si atabadilika kama ni mtu wa kupiga kelele. Yes. So guys, wacha nikwambie, kazi ziko, ni wewe mwenyewe unakataa kuchukua nini? Pesa, si ndio? Lakini tukue wanyenyekevu. Kasira tuache. Yaani katupe huko alafu ukuwe free. Tembea kwa boma ukifanya kazi, usikuwe na wasiwasi. Ukikuwa na wasiwasi utapata ka glasi kameanguka kamefunjika, sahani imeanguka imefunjika. So guys, mimi naombea tu na hii kazi yetu tutaishi nayo milele. Tutatoka hapa ufanye kazi upate pesa yako uende uweke business yako. Si ni ukweli? Hata wengine wamechenga, hata wengine wamechenga mansion kwa hii kazi ya nini. Wengine hata wamenunua shamba na wamechenga. So acha nikwambie, hii ni kazi yenye inakuletea chakula yako kwa meza, inalea watoto wako, inasomesha watoto wako, sorry. Unasapata umesomesha mtoto wako amekuwa president, lawyer, amekuwa nani? Si umefaidika? Utaambia mtu ati kazi tu ya house manager ni mbaya? Hii kazi is the best, wacha nikwambie. So wacha nikaribishe director wetu hapa aongee mawili matatu kuhusu process now. Kuja, kuja director, kuja, kuja director. Yes.
Hi guys, unajua my name is Queen Nanjala.
Ehe.
Nimekuja kwa hii channel ya Irene. Hii si ya Queen. So I don't have much to say, but hapa tunashughulika na mambo ya house managers, nannies, chef chef in all domestic workers. So kama uko hapo unatafuta house manager, here is the best place to be. So leo Irene amesema anakuja kuongelea about wasichana wa kazi na Madam Boss. Wasichana wa kazi, mimi nawaambia, mkiingia kazi ya nyumba as a house manager, kitu inatangulia ni heshima. Without heshima, hata kama unajua kazi aje, my friend, hautakaa hiyo nyumba. Heshimu hiyo nyumba, heshimu baba wa nyumba, heshimu mama wa nyumba, penda watoto kwa sababu watoto ni wadogo, si ndio?
Yeah.
Yeah, penda watoto. And then so tumekupatia msichana, Madam Bosses, wasichana hawa tunakupatia si malaika.
Ati unafikiria ni angel from mbinguni aka 100%. Kila mtu ana uelekevu wake, kila mtu ana uzuri wake na kila mtu ana ubaya wake. So tukikupatia msichana wetu, please kindly give her time. Asifike leo unaniambia Queen huyu sasa hawezi. Nyumba ni mgeni sweetie. You have to understand that mtu ukiingia hata sometimes huwa wana tense. Mtu anafika na kutana vitu huku kwani kuna kaa heaven, small heaven.
Yeah.
So anakuwa confused. So my word is to my bosses, wacha tuwapatie time. Wacha tumpatie time msichana aingie ajipange. Na kama hujafurahishwa na msichana, tusiwafukuze tu kama ni kama hawajui wanatoka wapi ama wanaenda wapi. Mtoe kwa uzuri, kwa sababu hawa watoto ama hawa watu tunaishi nao na watu angalia watoto wanakuanga wa baraka. Sometimes wanaweza enda na baraka za watoto wako. So before you do something bad to her, please remind your parent pia na uko na watoto. Mwambie tu auntie, nimeona watoto na kwangu imekuwa iko hivi na hivi.
Yeah.
Mtoe kwa uzuri, mlipe pesa zake, kwa sababu niko sure kuna mtu ako sawa na watoto na kuna mwingine ako sawa na upishi. Na maybe wewe first priority yako ni watoto, but hajafika vinye. Tusikuwe tunawashautia, hey, sijui ndakupiga, sijui nini, hizo vitu mbaya mbaya. Hata watoto wetu ambao tunalea wakigrow, wakiona hiyo matamshi, huyu mtoto pia hawezi grow akiheshimu mtu, kwa sababu ameona wewe jinsi unafanyia huyu mtoto wa wenyewe. So Madam Bosses, tunawapatia wasichana na tunajua kwa mikono zenu wako the safe hands. So wacha tukue na hiyo sympathy, wacha tuangalie vizuri, just in case ameumia, asikii vizuri, wacha mpatie dawa, hata at least mpatie break. Eh? Mi watu wengine huuliza, kwani umeishi na huyu msichana wako for how long? Auntie, nimekaa naye more than 5 years na si ati amekuwa perfect ama nimekuwa perfect, ni ile tumekuja tukashikania mahali, because no one is 100%. Even me myself siko 100. So as long as msichana wetu amefika 60%, give her a chance, because wa kutoka mbinguni kwa Yesu hayuko.
Yeah.
So wacha tuishi na hao watu as a familia, mchukue kama part of your family, because ni mtu ambaye una trust na watoto wako na umemwacha, na sidhani kama kuna utajiri ingine hii dunia kuliko watoto. So wacha tuwaheshimu, wacha tuwapende, wacha tuishi nao kama madada zetu. Kitu kama maybe umemwona leo si vinyana kwa mwite, auntie kuja. Naona leo hauko, are you okay?
Yeah.
Maybe ako na pressure, maybe uko ushako stress zinamkula, ako depressed, mkalishe chini, muongeleshe as a sister, kama ni mkubwa kwako, kama dadako mkubwa, mama yako.
Yes.
Uone tureason pamoja nao, tujue ni nini inawasumbua, na hii kazi ya nyumba tutafanya, watoto wetu watagrow vizuri, watoto watalea. Let me tell you, msichana wako akiwa happy, your home is happy.
Nyumba itakuwa safi. Yeah.
Yeah, so make sure hawa watu wakitoka kwako, wacha toke kwa mkono mzuri, wacha toke vizuri, ndio hata sisi watoto ambao amelea, kwa sababu trust me, amekulelea watoto, akienda na machozi hivyo si vizuri.
Yeah. Yes.
Si vizuri. Wacha tuwaongeleshe, kama imeshindikana haya mrelease kwa uzuri. Thank you so much guys, na sina mengi, wacha nirudishe kwa the crown of the day.
Hey, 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 hey. Huyu ndio director mwenyewe, director wa Queen's Choice Solution.
Yeah, thank you.
Ukitafuta mahali hapa Kenya saa hizi wanakuambia Irene na Queen. Hey, Irene na Queen.
Tuko chonjo.
Tuko chonjo na pale ofisi yetu iko hapa Utawala. Guys, kumbuka ukitaka kusupport mama yao pia, na kuna wengine wanasemanga Irene, usitafutie msichana kama mimi. Yaani wacha nikwambie pia ukichukua msichana wetu pia na unasaita Irene Nekesa 31 wamfunze pale. Yes. So guys, ukitafuta msichana yani msafi pale nyumbani, watoto wakule mapema, walale mapema, tafuta ofisi yetu Queen's Choice Solution, tunapatikana Utawala, tunapeana wasichana wetu country wide. Yes.
So guys, kama unatafuta mtu ambaye anajua malenge na terere zinachanganywa kwa mtoto na mtoto kasupu kana karangwa vizuri ndio kakimeza hivi kanasikia ni tamu. Hapa kwa Queen we have best nannies, my darling, usichelewe.
Remember to subscribe to Irene Nekesa 31. Guys, road to 1 million. Bye.